Shangazi utamu wa kijiji anasumbua kweli. Shangazi utamu wa kijiji anasumbua kweli. Shangazi.
Unaogopa nini? Wewe ulisema unanipenda?
Hapana.
Eh? Na hii ni trailer tu. Hivi ni vitu vidogo sana.
Hapana. Naomba usinizuru.
Nataka nijue kama unanipenda.
Nisamehe tu.
Wala sina shida ya kukuzuru. Mimi ndo utamu wa kijiji. Alafu naonyesha tu ni namna gani nakujali na ninakupenda. Eh?
Shangazi utamu wa kijiji anasumbua kweli. Shangazi utamu wa kijiji anasumbua kweli. Shangazi.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Yaani uko busy.
Unisikilize.
Hamna samani, nilikuwa nasoma ujumbe wa ofisini tu hapa mke wangu. Naona nimetumia hapo ujumbe.
Sawa, ila kuna kitu nilikuwa nataka niongee na wewe.
Kitu gani tena mke wangu?
Mume wangu. Hivi mimi ni nani kwako?
Wewe ni mke wangu.
Ushasema mimi ni mke wako. Mbona unitimizia haja zangu?
Najua mke wangu. Ila tambua niko busy sana. Naomba utambue hilo.
Mume wangu, unaongelea swala la kazi? Kila muda wewe ni kazi, kazi, kazi. Mimi mwenyewe mke wako nakumisi.
Ila nipe muda. Ili jambo litakaa sawa mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Alafu mume wangu, unajua mimi nimekumisi.
Kweli?
Utasamehe, si ndio? Nakusubiria usichelewe.
Basi sawa.
Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Shoga yangu. Unajua wewe siwezi kukuficha kitu chochote kinachonihusu. Shoga yangu. Shoga yangu. Ninakoelekea hii ndio inaenda kunishinda kabisa.
Mbona nichanganya? Ndoa imekushinda? Mimi nikajua tu mloko kwenye ndoa mna enjoy. Hii inakuwaje sasa?
Usidhani tulioko kwenye ndoa tuna enjoy. Hapana. Ni vile tu tunavumilia kwa shinikizo la wazazi. Hivi shoga yangu, unaweza ukaamini ni mwezi sasa sijashiriki tendo la ndoa na mume wangu.
He? Mwezi.
Ni mwezi kipenzi changu.
Na uko tu umevumilia.
Sasa nifanye nini? Na sijawahi kufikiria kumchiti mume wangu.
Wewe umelogwa nini wewe? Yaani wewe ndo ungekuwa ndo mimi. Ningemchiti zaidi ya mara 7. Na kirudi nyumbani tunakula na kulala, simulizi chochote.
Hapana shoga yangu, mimi siwezi.
Wewe sio bure umelogwa. Yule bwana akakuloga. Sio kawaida kabisa.
Sijui, ngoja niendelee kumvumilia, huenda atabadilika.
Maamuzi yapo kwako. Lakini kwa ushauri wangu, tafuta bwana. Yule pale ana mtu wake. Haiwezekani mwezi mzima aje nyumbani akwambie sio nina kazi, sio na vitu gani. Sio kawaida, yule ana mtu. Kwa usipotumia akili utabaki unaumia mwenyewe. Mwenzako ana enjoy kule.
Basi sawa shoga yangu, nitafanyia kazi ushauri wako.
Sawa, kwa kunielewa. Mambo mengine vipi lakini kipenzi changu?
Safi tu shoga yangu. Si unajua tena. Waacha tu. Alafu unajua nini? Nimekumbuka, ehe, vipi kuhusu yule shemeji yangu bado yupo?
Ha? Aende wapi? Kwangu achomoi. Ndio maana nakwambia hata wewe tumia akili ya ziada.
Basi nimemiss tu nani shemeji yangu.
Yupo, ipo siku nitakuja naye umuone.
Haya, tena msalimie.
Haya poa.
Shangazi utamu wa kijiji anasumbua.
Mwana Masanja.
Ehe baba.
Wadila mai.
Mwadela baba.
Wadila ma.
Mado.
Siza.
Chako kaya.
Shabusa.
Bali mala baba keshi.
Bali mhala.
Bali chiza.
Akaya gine.
Bado.
Sasa hangwana aho waruzile nyanda. Mwana ilumbu lyane. Obona ko mwana nshika.
Kwani waluzile ngeni ya mwako?
Oje namona kashuwela.
Shwela ni honya ndalo na namoni opi.
Ole ho nyanda wingire mjini nihu nihu giki. Hamo monne ulu nyanda gidi ng'wenuyo.
Nyanda.
Yani nihu nihu duhu giki omego wastani.
Ayo namda kaluzile hamwako.
Ona siku idatu du.
Nyanda nipo. Opi.
Ehe, iya sio sana, idopi sana iya nihu. Afu lingeni aha kijiji ichi.
Nangu. Baadaye wageshi
Hangi gene ng'wana Masanja ngo. Loloda kuniwila lakini kansanga gaki lulu. Ila basi ng'wana endelea kuja nubugi.